Na wabunge zaidi ya 26 wamejitokeza na kupendekeza kuongezwa kwa kaunti zingine 11 kutoka 47 zilizopo kwa sasa. Kulingana nao, kaunti zilizoko kwa sasa zimewaacha nje baadhi ya Wakenya kwenye masuala ya maendeleo na hata kisiasa. Iwapo pendekezo lao ambalo watalifikisha kwa kamati ya mazungumzo na maridhiano litakubaliwa na kutimizwa, basi kutakuwa na kaunti 58 nchini.
Simply to make a call for a further review of the boundaries of the various counties as they exist today. You will all remember that the 47 counties that currently exist were actually provisional, and that was the word. The key word is provisional.
This caucus has a point. Once we appreciate that fact and as a country we accept that there is that need, then once the process kicks off, then parameters will have to be set to determine how to divide.
Watu wengi wanafikiria wakati wajumbe wanapigania kaunti ziwe ya kwamba pengine nahitaji gavana area ile, pengine nini nini. Hakuna kitu kama hiyo. Hii ni uongozi tunaleta karibu na mwananchi.
Na jamii ya Wakongo kutoka mashariki mwa Kongo ambao wanaishi humu nchini wametoa wito kwa rais wa nchi yao Felix Tshisekedi kuingilia kati, wakitaka kuachiliwa kwa Meja Jenerali Smith Kihanga ambaye anazuiliwa.